Uwepo wa Bwana. Nisalimie hivi, mimi siendi. Koech, I'm here. Niko hapa mpaka Mungu atakaponena ndio nitatoka. Kwa hivyo nisalimie tu hivi. Haleluya! Leo Bwana asifiwe. Siku ya leo ni Mother's Day. Bwana asifiwe. Wamama tuko na furaha. Hata wamama ambao wanatarajia mko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapoenda kusikia neno la Mungu, hii ni chakula. This is a food. Na wakati tunapoenda kula chakula, sijui kama tunakula kama tumekasirika. Sijui kama tunakula chakula kama tumelala. Maana watu wengine wanakula kama wanalala. Hawajui mahali mdomo upo. Bwana asifiwe. Lakini I want us to encourage ourselves that this is the time to share from the table of the Lord. Bwana asifiwe. Na wakati unapokula kutoka kwa meza hufai kulala. You should be very alert. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tufanye jambo moja kabla sijaanza. Nataka tu usalimie. If you are a gentleman, usalimie mama na umwish a lady, mwanamke, akuwa ameolewa, hajaolewa, just wish them a happy Mother's Day. Kuna wengine hatujawishiwa, but you need to be wished. Kwa hivyo nataka waambie a gentleman, simama, let us stand. Tusimame, tusimame. Na nikipatwa cheki nasalimia Peter, utaniambia.
Happy Mother's Day.
Thank you. Wanadada, wanadada, mbona tunaketi? Tunafaa kuwa tunafurahia. Na kama hujasalimiwa uniambie ni nani hajakusalimia, nikutumie mtu akusalimie. Akwambie happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Wamama wanaandaa chakula. Thank you, thank you. Bwana asifiwe. Wakati ambapo wamama wako na furaha huwa walali. Hata watoto huwa wanaonyesha, wanazunguka huko kwa maneiba. Nasema neighbor, jirani, mama anapika chapo leo. Sasa nataka ukuwe na hizo mahabari ya kwamba ni mama ako jikoni. Bwana asifiwe. I thank God, nashukuru Mungu kwa vile amekuwa mwaminifu. Ninanyenyekea mahali pake patakatifu kwa kunifanya niwe mama. Bwana asifiwe. Nilikuwa mwanadada. By the grace of God, Mungu akanisaidia nikaweza kuwa mama. Kwa wageni, majina yangu naitwa Hope David, and by the grace of God, I'm saved. And by the grace of God, I'm blessed with a boy. Bwana asifiwe. God blessed me with a boy after nimepitia changamoto. Na tulipokuwa tunaulizana majina, what name can we give to the child? Bwanangu akanikumbusha kwamba unajua umepitia mambo mengi mazito. Can we give this child a name that we may remind, yeah, tukue tunakumbuka Mungu. And the name came Victor. Bwana asifiwe. So naitwa Mama Victor. Ukisikia mama kanisa akiniita Mama Victor, Victor ni ushindi. Victory, we won the battle. Bwana asifiwe. And you are going to win the battle. Utaenda kushinda. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie ataenda kushinda. Ataenda kushinda kwa imani. Neno yetu ya leo ni neno tu, tutaendeleza neno ya Sunday vile tuliweza kufunzwa about building our capacities. Bwana asifiwe. Na niliweza kutafakari hiyo neno throughout the week, jinsi ya kujifanya, how to build my capacity. Bwana asifiwe. And then nikaona one of njia moja ya kujenga capacity yangu, it is launching out into the deep waters. Yaani kwa Kiswahili inasema njia moja ni kutweka mpaka kilindini. Bwana asifiwe. Hatuwezi jijenga sisi wenyewe kama tuko mahali hapa. Kama umesimama, Bwana asifiwe. But what is needed for you, you have to launch. L, wale wanaandika L N U N C H.
Mimi si mzuri kwa kutamka, lakini vile nimesema the spellings tutaweza kuelewa. Launch out into the deep waters. Waswahili mpo? Waswahili mpo? Kutweka mpaka kilindini. Kutweka mpaka kilindini. And we are going to read the word of God from the book of Luke chapter 5 verse 1 to 11. Ukifika pale unasema amen. Sisi sote tunaenda pamoja. Ibada ni akina mama, tunapika chakula pamoja, tunakula pamoja, tunanawa mikono pamoja, tunaenda nyumbani pamoja. Bwana asifiwe. Hatutaachana. The book of Luke chapter 5 verse 1. Nataka tu tufike mpaka verse 9, but tutaenda kujisomea 10 and 11. Now, so it was, as the multitude pressed about him to hear the word of God, that he stood by the lake of Gennesaret. And saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Nataka hiyo verse 2 tuishike vizuri. I want verse 2 we read it together. Read using your own version. Can we read all together? And so two boats were standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Ile nakwambia urudie, those will be my key verses. Let me read verse 3. Then he got into the boats, which was Simon's, and asked him to put a little from the land. And he sat down and taught the multitude from the boat. Now, when he had stopped speaking, he said to Simon, all of us, can we say what Simon was taught?
Into the deep and let your
Let us speak. Wacha tuongee, wacha tuongee. This is the word of God. This is what Simon Peter was taught by God. Launch out into the deep and let down your nets for a catch. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the nets. I want us to repeat verse 5, please. Tusome sisi wote mstari wa 5.
And Simon answered and said to him, Master, we have toiled all the night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the nets.
And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. So they signaled their partners in the other boats to come and help them. And they came and filled both boats, so that they began to sink. Verse 8, when Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord. Verse 9, for he and all who were with him were astonished at the catch of fish which they had taken. Father, we thank you for your word. As we share it, oh God, we pray for your revelation. We pray, Jehovah God, through this word, oh God, that we may be revived. The Lord, we may see you working miraculously upon our hearts, oh God. Father, I pray for your Holy Spirit intervention to take over, to reign with your power and majesty. We decree that, Lord, you increase, and it is in the mighty name of Jesus we do pray, trust, and believe.
Amen.
So this is the word of God. And this word of God has really encouraged me throughout the week.
Kila wakati na kulingana na vile tuliweza kufunzwa building our capacities. Bwana asifiwe. Na tulisomewa mambo mengi sana ya kuweza to build our capacities. Then when I was reading in my morning devotions, this word came to me. Bwana asifiwe. Nataka tuweze we speak to one another. How many characters? Ni watu wangapi wametajwa hapa katika hiki kifungu? How many people? Nataka tuweze kuongeleshana. Umesikia kumetajwa kina nani? Yes? There is Jesus, that is good. Who else has been mentioned in the chapter? Kuna Simon Peter, thank you. Who else?
Multitude.
We have a multitude. Thank you. Kuna watu wengi waliokuwa mahali pale. Who else? Nani ametajwa katika hiki kifungu? Nani mwingine ameweza kutajwa katika hiki kifungu?
Fishermen.
Kuna watu ambao walikuwa wanavua samaki. Na I think ukisoma verse 10, and also were James and John, the sons of Zebedee, who were partners with Simon. Bwana asifiwe. So those are the people ambao tumeweza kutajiwa katika hiki kifungu. Launching out into the deep waters, kutweka mpaka kilindini. Hii inamaanisha ya kwamba ni kuweza kujikaza zaidi ya uwezo wetu ili tukaweze kufikia kile kitu ambacho tulikuwa tunaomba. Bwana asifiwe. Ni kuweza kujitahidi kutweka mpaka kilindini, si kwenda tu hivi polepole, ni kujitia nguvu, ni kujikaza, ni kujikakamua kwa nguvu mpaka ukaweze kutimia katika ile jambo ulikuwa unatarajia. Na huo unaweza kufikia kama uwepo wa Mungu uko pamoja nawe. In English, to go deeper in God is just moving to the safety, means moving from the safety of your familiar into the unknown, relying on God guidance and power and experiencing a deeper connection with God. Bwana asifiwe. Hauwezi songa mpaka kilindini ukitumia nguvu zako. Bwana asifiwe. If you use your own strength, utachoka and you will give up. Bwana asifiwe. Lakini kujitweka mpaka kilindini ni kujitia nguvu unapomuomba Mungu, unapomuita katika kila jambo, and the key verse is the presence of God must be there. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu lazima ukuwe pale ili ukaweze kufikia kilindini. And to go deeper, ili tukaweze kwenda ndani, ili tukaweze kutweka kilindini, kuna vitu ambazo zinafaa kuja katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Kwa mfano nataka kutoka hapa niende nifike mahali kuna Sister Purity Mwende na ninaumwa na mguu. Nitafika kweli? Nitaweza kufika? Lazima nifanye nini? Nijikakamue, ning'ang'ane ili niweze kumfikia. Kwa hivyo ili uweze kufika kilindini, there are things that you should have in your mind. Number one is the desire. The desire. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe na ile tamanio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The fishermen walifanya kazi yao the whole of the night. Walikuwa na desire ya kwenda kuvua samaki, na ndio maana wakaenda katika mahali pa kuvua samaki. They had the desire. Bwana asifiwe. Then the other thing, you should have the thirsty. Lazima ukuwe na kiu. Bwana asifiwe. Mimi ni mgonjwa, daktari ako kule mahali kuna Sister Mwende. Bwana asifiwe. Alafu ni mgonjwa, sijui jinsi ya kwenda, hakuna mtu akunisaidia. Nataka kuponywa. Nitafanya nini? Lazima nikuwe na ile kiu ya kutaka kuponywa ili ning'ang'ane mpaka nimfikie nani? Sister Purity Mwende. Mpaka ufike wapi? Kilindini. Number 3, kuna ile, how do you call it? Longing. Kwa Kiswahili tunahitaji I'm longing for something.
Lazima ukuwe na shauku. Na jambo la mwisho, you should have a passion. Passion. For us to reach, for us to go deeper in God. All these things must be seen in us. Haya mambo lazima yaweze kuwa ndani mwetu. Bwana asifiwe. Si tumekuja kanisani, we had the desire. Praise God. Kila mtu alikuwa anatamania kuja kumuona Mungu. That is the desire. We have come into the presence of God. Then the thirsty. Nataka kujazwa na Roho Mtakatifu. Nataka kufanya jambo lolote. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe na ile kiu ya kufanya jambo. Bwana asifiwe. There is a verse in the Bible, I think it is from the book of Psalms 42. Nasema ya kwamba as the deer pants for the brooks of waters, so my heart pants for you, Lord. Lazima ukuwe na hiyo kiu ili ukaweze kufikia huko kilindini. You must be longing for it. Kuwa na shauku. Then have the passion. If you have all these four things, praise God. Pamoja na Mungu tutaweza kutweka kilindini. And verse 1 inanitia nguvu. Verse 1 of in the book of Luke chapter 5 verse 1. Kuna watu wanamsukuma Mungu pale ili aweze kuambia neno. Luke chapter 5 verse 1. Now so it was as the multitude pressed. As the multitude pressed. Bwana asifiwe. Hao watu walikuwa na hamu, walikuwa na shauku ya kutaka kusikia kutoka kwa Bwana. And that's why wakamwambia Mungu, tunataka kusikia neno. Bwana asifiwe. And then God that he stood by the lake of Gennesaret. Through the pressure of the people, maana watu wanataka kusikia kutoka kwa Bwana, Mungu akaweza kusimama na kuweza kuwahudumia. Then verse 2 tunaambiwa kwamba and he saw two boats. And he saw two boats. Bwana asifiwe. Nataka muone ya kwamba how our God is. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. He knows everything. Kulikuwa na mashua mawili. There were two boats. But God was specific. Mungu alikuwa na tumainio na kusudi la kutaka hao wavuvi, these fishermen, ili wakaweze kumuona hiyo siku. Bwana asifiwe. God chose, aka choose the boat of Simon Peter. Bwana asifiwe. Na alipoichukua kwanza akahubiria watu while he was in that boat. Bwana asifiwe. Bwana Yesu akaweza kuhubiria hao watu akiwa katika hiyo mashua ya Simon Peter. Hata bila Mungu, hata bila Simon Peter kumwambia Mungu what chenye ambacho aliweza kupitia, at the end of verse 2, that is B. And he saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from the land and were fishing there. Sorry, and saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Bwana asifiwe. Mimi nimeelewa vibaya. Tunaambiwa kwamba haya mashua yalikuwa mawili na hayakuwa na watu. Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Walikuwa wametoka kwenda kufanya nini? Kuosha nyavu zao. What does that tell you? Mimi nakwambiaje? Nani ashaivua samaki? Kina nani wametoka from the lake? Huwa tunaosha hizo nyavu wakati tunaanza ama tunaosha wakati tunamaliza? Brother Titus, najua umetoka huko. Huwa tunaosha lini? Tunapomaliza kuvua nini? Samaki. Bwana asifiwe. So hii verse 2 inanikumbusha wako, yani inaniambia kwamba God is all knowing. Mungu wetu anajua what you have in your heart. Chochote ambacho uko nacho katika moyo wako, Mungu anakijua. God knows it. Bwana asifiwe.
Wanaosha nyavu zao. Na mbona wanaosha nyavu zao? Verse 3, it is the answer. Mbona wanaosha na nyavu zao? Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put a little from the land. And he sat down and taught the multitude from the boat. Mungu akaingia katika mashua ya Simon Peter, na unapoangalia anamwambia ya kwamba aweze kusongesha mashua yake, kuisongesha mbele ili akaweze kuwahudumia watu. Bwana asifiwe. Already God knows that. Mungu anajua ya kwamba hao watu wamefanya kazi usiku lakini hawajapata. Lakini kwanza hajashughulikia hiyo. Bwana asifiwe. Kwanza ameshughulikia the multitude. The multitude ni watu ambao walikuwa na tamanio ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Je, uko na tamanio ya neno la Mungu? Uko na tamanio? Then verse 4, now when he stopped speaking, he said to them, launch out into the deep and let down your nets for a catch. Tulipokuwa tunaeleza launching out into the deep waters, tulisema ya kwamba there must be the presence of God. Bwana asifiwe. Na hao watu unaposoma the whole of that verse, the verse 5, hawajamwambia Mungu. They have not told God that they have toiled all the night. Hawakumwambia, lakini Mungu akamwambia kwamba Simon Peter, tweka mashua yako mpaka kilindini na ukashushe nyavu zenu. Bwana asifiwe. Lakini huyu Simon Peter anamchekelea, anamuuliza Mungu, unajua hii kazi tumeifanya usiku wote na hatujaweza kuvua samaki. Bwana asifiwe. They have done the whole of the night, lakini hawajaweza kuvua nini? Samaki. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba launching into the deep waters, you must have an encounter with the presence of God. Hao watu walifanya usiku wote na hawakupata. Bwana asifiwe. Lakini wakati Yesu alipokuja and God spoke a word, Mungu akanena neno na akamwambia Simon Peter, tweka mashua yenu mpaka kilindini. Waliweza kuvua samaki. Bwana asifiwe. Nilikuwa najiuliza mambo mengi sana nilipokuwa na prepare this word of God. Kuna nyakati nyingi tunafanya mambo na umefanya to your highest level, lakini hujafanikiwa. Bwana asifiwe. Unaweza fanya hiyo jambo siku moja, the whole of the day, but inakosa kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Unafanya in a week, lakini inakosa kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Lakini the moment unajiita kwa mkutano, unajiita mimi Hope, nimefanya hii kazi lakini sijaona matunda, shida iko wapi? The moment you accept, the moment unamkubali Mungu katika hilo jambo, analeta utofauti. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Simon Peter waliweza kutii neno la Mungu. Praise God. Mwambie mwenzako, be obedient to the word of God. Sikiliza neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu. Unajua saa zingine unaweza angalia useme, kwani huyu ni nani? See, we are fishermen. Tumekuwa tukifanya hii kazi over years. Na tumekuwa tukivua. Who are you to tell us to cast our nets into the deeper waters? Bwana asifiwe. But I thank God, Peter, namshukuru Mungu kwa vile Peter aliweza kusikia. Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka nikwambie wa kwamba wakati utasikia neno la Mungu italeta utofauti katika mambo yako. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Yesu hakuwa amenena jambo, they did it the whole of the night. How many hours are those? 12 hours. Usiku mzima. Bwana asifiwe. But the moment God came, wakati ule Yesu alikuja na akawaambia, cast your nets into the deeper waters. Bwana asifiwe. Within a second there was difference. Bwana asifiwe. Within a second Waweze kuja wawasaidie, na tunaambiwa ya kwamba their boats were almost sinking. Bwana asifiwe. Nataka tujiulize ya kwamba these people walikuwa wanatumia mashua, si ni kweli? Kulikuwa na nets and the same lake. The lake was the same. Bwana asifiwe. Ama Yesu aliwaambia change the lake, twende kwa ile lake ingine iko huko, maybe hiyo ndio inaweza kuwa na samaki. Mungu alibadilisha? He didn't change. Hakubadilisha. Bwana asifiwe. Did God change the nets? Mungu alibadilisha nets? Kawaambia maybe yenu iko na mashimo makubwa. Maybe inaachilia samaki zikifanya nini? Zikishikwa. Mungu hakubadilisha. Bwana asifiwe. Did God change the boats? Ama akamwambia maybe your boats ziko na kasoro. Mungu alibadilisha? Hakubadilisha. Wapendwa, nataka niwaambie the secret ya kufikia kilindini ni kukaribisha uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati walipomkaribisha, and the moment God came to them, hata Mungu hakukubali kuambiwa that they did it during the night, but just God told them, cast your nets into the deeper part of the ocean. Bwana asifiwe. And immediately they caught the fish. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie tusemezane wapendwa, ya kwamba hiyo jambo ambayo imechukua muda, karibisha Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo jambo ambayo imechukua muda, you have done it the whole of the weeks. Umefanya miaka na miaka. Just take a step and accept God presence to be within that hiyo jambo unalifanya, and God is going to change it. Praise the Lord. Within a second, within a minute, it will not take time, provided umemkaribisha Mungu. Bwana asifiwe. Provided umekubali Mungu akanena jambo, God is going to do it. Bwana asifiwe. Verse 5. But Simon answered and said to them, But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the nets. Bwana asifiwe. At your word, at the word of God. Don't accept word of other people. Bwana asifiwe. Neno la Mungu, at the word of God, katika jambo la Mungu, hilo jambo ambalo limekuwa kizungumkuti ndani ya maisha yako, imekuchukua miaka, jiite ka mkutano, and in the presence of God, katika uwepo wa Mungu, hilo jambo litaenda kuisha. Bwana asifiwe. In the book of Job chapter 14, verse 7 to 9. For there, Job chapter 14, verse 7 to chapter 7. Job chapter 14, verse 7 to 9. For there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again, and that its tender shoot will not cease. Though its root may grow old in the earth, and its stumps may die in the ground. Verse 9, yet at the scent of water it will bud and bring forth branches like a plant. Mwenye ako na Kiswahili atusomee tafadhali. Mwenye ako na Kiswahili atusomee. Job chapter 14 verse 7 to 9.
Kwani yako matumaini ya mti, kwa kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Japokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Hebu rudi hiyo verse 9. Rudi hiyo verse 9.
Lakini Kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Lakini kwa harufu ya maji huchipuka na kutoa miche. Bwana asifiwe. Hao watu tumainio lao lilikuwa limeisha. Bwana asifiwe. Simon Peter and the other fishermen, tumainio lao lilikuwa imeisha, na tunaambiwa kwamba lilikuwa limeisha wakati ambapo walitoka kwenye mashua na kwenda kuosha nyavu zao. Lakini wakati Yesu alipokuja aliweza kuleta ubadilisho. Bwana asifiwe. When Jesus came, and verse 9 of Job chapter 14 inasema, yet at the scent of water. Bwana asifiwe. Harufu ya maji itakapokuja kwa huo mti ambao ulikuwa umekatwa, uchipuka tena. Bwana asifiwe. Harufu ya huo mti na harufu ya hao watu ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na iliweza kuchipuka. They had given hope. They were almost going at their homes. Walikuwa wanaenda manyumbani mwao bila chochote. Lakini wakati Yesu alipokuja, mambo yakabadilika. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alipokuja, ndipo tunaambiwa there is a hope. Bwana asifiwe. Kuna tumainio. Bwana asifiwe. Yesu anapokuja aliweza kuleta ubadiliko katika hawa watu. Lakini ubadiliko ulikuja wakati waliposikia neno la Mungu na kufanya jinsi walivyoambiwa. Kwa hivyo ndugu na dada, nataka niwahimize, wacha tukatweke mashua yetu hadi kilindini. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa najaribu kusoma, kuna kitabu nilikuwa najaribu kusoma, alafu nikaona vile unavyofanya kazi yako shallow, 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 shallow is what you get. Unapata tu shallow, shallow. But the moment you do your work deep, unafanya deep and deep, you get deep, unapata vitu ambacho ni fiche. How can we launch deeper in the Lord? Tutafanyaje? Tutaweza kutweka mashua yetu vilindini aje kama sisi wa Kristo? Nambari la kwanza ni kuwa obedient. Number one, for us to launch deeper into the Lord, one thing, be obedient to the Lord. Obedient to the word of God. And a good example is Simon Peter. Simon Peter obeyed the word of God, regardless of how he toiled through the night. Hakutaka hilo jambo limfanye kukosa kusikia neno la Mungu, lakini alitii. Alimwambia Mungu, because of your word I will do according to what you have said. Kwa hivyo wapendwa, wacha tukaweze kumtii Mungu na Mungu atakuwa mwaminifu, atatuwezesha tuweze kufikia kilindini. Nambari la pili, ili tukaweze kufikia kilindini, we have to read the word of God. Persist kila wakati. We read the word of God persistent. Yaani tunasoma kila wakati, every day, every time. Isiwe tu ni tabia yetu tu tunasoma neno Sunday to Sunday. Bwana asifiwe. Isiwe tabia yetu ya kusoma tu the word of God just Sunday to Sunday. Just read the word of God. Wana wa Mungu waliambiwa in the book of Joshua ya kwamba that in the book of Joshua chapter 1 verse 9, and the book of the law shall not depart from your mouth. You have to meditate it day and night. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati wacha tukajazwe na kupenda kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. And the moment tutakuwa na ile tabia ya kusoma neno la Mungu, the word of God is living and the word of God is powerful. According to the book of Hebrews chapter 4 verse 12. Ukifika pale Sister Rose tusomee tafadhali, ili tukaweze kuona ili neno la Mungu tukisoma litafanya nini. Sister Rose 12.
Waebrania 4:12.
2. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen. Hebrews chapter 4 verse 12. For the word of God is living. Nafikiri hapa tuko na walimu. Huwa tunafunza watoto living things and non-living things. Si huwa tunafunza hivyo the saa hii learning areas zimebadilika. Si vile ilikuwa inaitwa science. Saa hii inaitwa science and technology. Alafu kuna topic ya kwanza ya grade 4 na inaangazia kuhusu living things. Alafu imekuja ikadivide plants and animals. Bwana asifiwe. Alafu tuko pale tunafunza watoto living things, characteristics of living things. Tuko pale. Bwana asifiwe. Mnaimba na watoto, lakini nataka nikuambie ya kwamba the word of God is also living.
Amen.
The word of God is also living and powerful. Na iko na nguvu and is powerful. So tukuwe na hiyo tabia ya kusoma neno la Mungu. Na usisome tu kama tu ni kawaida. Read it as it is living and it is powerful. Bwana asifiwe. The book of Jeremiah chapter 1 verse 12. Mungu anasema ya kwamba he is waiting for us to speak of the word that he accomplish it. Bwana asifiwe. So the moment you read this word and you mention it, wakati ambapo unafikia katika majaribu and you mention the word of God, it will surely come to accomplish what it was written for. Bwana asifiwe. Tukuwe na tabia ya kusoma neno la Mungu ili tukaweze kufikia kilindini. Jambo ile lingine ili ya kufika kwenye kilindi, it is having fellowship with others. Tukuwe na ushirika na watu wale wengine. Bwana asifiwe. Ushirika unatusaidia kutiana nguvu. Simon Peter hakuwa peke yake. Bwana asifiwe. Walipokuwa wanatweka mashua yao, hakuwa peke yake. Bwana asifiwe. Walikuwa wengi. Na wakati waliweza kuvua samaki hadi zikajaa, wakawaita wengine. They called others. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kufika kilindini hatutafika peke yetu. Wacha tukue in a fellowship. Unisaidie nikusaidie. Tutiane nguvu mpaka tufike wapi? Kwenye kilindi. Na kuna jambo ambalo nilikuwa najiuliza katika kufika kwenye kilindi. Benefits of going deeper. Kuna mambo matatu tumesema ya kufikia kwenye kilindi. Nambari ya kwanza ni kuwa mtu wa maombi kila wakati. Nambari la pili ni kuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Na nambari la tatu ni kuwa na ushirika na wengine ili kutiana nguvu. Benefits. Kuna umuhimu gani wa kuingia kutweka mpaka kilindini? Unaposoma, when you read, unaposoma in that chapter 5, utaona what happened. Ni nini iliweza kupatikana baada ya kutweka kwenye kilindi? Waliweza kuvua samaki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unapoingia kwenye kilindi, mambo yako yatakuwa na utofauti. Utakuwa unaweza kufanya mambo ambayo ni zaidi ya vile ulikuwa unafanya kabla haujakuwa ukitweka kwenye kilindi. Maisha yako yatakuwa na utofauti. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nasoma, you will find yourself enjoying a much greater dimension of the Lord. Ukiingia tu kidogo, utakuwa una enjoy kidogo kanaisha. Lakini ukiingia, ukizama ndani, utakuwa una enjoy until you share to your children, to your friends. Bwana asifiwe. Wakati hao watu walikuwa na tamanio ya kuingia kilindini, naambiwa waliweza kuita wengine and they shared. Bwana asifiwe.
Na njia ambazo ways on how God, sisi wenyewe tumeweza kupitia njia za going deeper into the what? Into the deep waters. What about God? Ways on how God can deepen our spiritual life. Hiyo nitafanya tu kutajataja, lakini tutaenda kujisomea. Ways on how God can deepen our spiritual life. Njia ambazo Mungu anaweza tufanya tukaweze kuzama katika kiroho. Njia ambazo Mungu anaweza kutusaidia ili tukaweze kuzama katika kiroho. Matthew chapter 5 verse 6. God takes you deeper through your hunger and thirsty for more. God takes you deeper. God takes you deeper through your hunger and thirsty for more. Matthew chapter 5 verse 6. Mathayo Mtakatifu kifungu cha 5 mstari wa 6. Blessed are those who hunger and thirsty for righteousness, for they shall be filled. Blessed are those who hunger and thirsty for righteousness, for they shall be filled. So that is one way that God can deepen our spiritual life. One is that we be hunger and thirsty of God. Na kuna jambo nilikuwa nimewaambia, ili tukaweze kufikia pale kilindini, lazima tukuwe na ile kiu, tukuwe na ile tamanio. Na unapofanya hivyo, God is going to fulfill you according to Matthew chapter 5 verse 6. By convincing you to do more than you did at the beginning. God will convince you to do more than you did at the beginning. Bwana asifiwe. So we are going to read it from the book of Revelation chapter 2 verse 18 to 19. Naomba tusomee kwa Kiswahili tafadhali.
Ufunuo 2:18-19. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama ya mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako, na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Amen. Verse 19, I know your works, love, service, faith, and your patience. And as for your works, the last are more than the first. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa kwamba God is going to convince you to do more than you did at the beginning. If you only try your level best, ukaweze kufikia wapi? Kilindini. Bwana asifiwe. Ni tamanio langu ya kwamba tukaweze kutweka nyavu zetu na mashua yetu tukayapeleke mpaka kilindini. Bwana asifiwe. Kwa maana tunapofika kwenye kilindini kutakuwa na utofauti wa vile tulivyokuwa. Inaweza kuwa ya kwamba vile ulivyokuwa hali haikuwa nzuri, lakini hiyo haiwezi kukufanya mambo yako isibadilike. Lakini jambo ambalo lipo, there is a hope for a tree that has been cut. Bwana asifiwe. At the scent of waters, in the presence of God. Na kama huu mti ulikuwa umekatwa na mizizi yake ikaweza kukaa kwenye mchanga, and the stump Mwenyezi, lakini ikakosa kuzaa matunda. Nataka nikuhimize wakati huu ya kwamba atakayeleta suluhisho, atakayeleta utofauti ni Mungu. Bwana asifiwe. Hao watu Simon Peter hawakukimbia kwa waganga. Bwana asifiwe. Hawakukimbia kwa watu ambao walikuwa na ujasiri wa kuweza kuvua samaki, lakini waliweza kumwambia Mungu. They saw God has come. Walipomwona Mungu amekuja, wakajua ya kwamba mambo yao yanaenda kubadilika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ubadiliko ama utofauti ndani ya maisha yetu utaweza kudhihirika wakati uwepo wa Mungu u kati nasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuwahimiza wapendwa, wacha tukaweze kutweka nyavu zetu in the deeper. Kama ulikuwa unaomba kidogo, jaribu. If ulikuwa unafanya masaa mawili, increase those hours, add 30 minutes, add 50 minutes, ongeza ongeza masaa na utaona utofauti. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa unasoma maandiko siku moja unavuka ingine, jaribu usome kila siku na utaona utofauti ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kama hukuwa na ushirika na wengine, jaribu kuwa na ushirika na wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati napoenda kwa my brother Peter, anani encourage with the word of God. Wakati naenda kwa Ochieng, ananitia nguvu. Wakati naenda kwa mwingine, tunaweza kutiana nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukuwe na tamanio la kuwa na ushirika. Hatutaweza kufika kilindini peke yetu, kwa maana mioyo yetu ni midhaifu. Lakini maandiko anasema ya kwamba the book of Isaiah 40:31, that those who wait upon the Lord will find their strength renewed. Wale ambao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana asifiwe. Tuzidi kumngoja Bwana. Bwana asifiwe. Nilikuwa najaribu kusoma nikajiuliza, when we get deep in these waters, kuna majaribu yako pale ndani. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikwambie, regardless of those challenges, hata kama ya hayo majaribu, wacha nikwambie, kama ulikuwa in shallows, hapo hakuna shida. Lakini wakati utakapozama, shida ndipo zitaingia. Bwana asifiwe. Isaiah 43 verse 1 nasema ya kwamba Isaiah 43 verse 1. The book of Isaiah 43 verse 1 to 2. Ukifika na Kiswahili tusomee tafadhali.
Isaya 43 mstari ule wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen. Bwana asifiwe. Nataka nikutangazie ya kwamba wakati ambapo utaenda kuzama kwenye hayo maji mengi, utapatana na mambo mazito. Bwana asifiwe. Utapatana na dhoruba, utapatana na mawimbi, lakini nataka kukuambia mpendwa, usiongope. Usiongope, kwa maana Mungu anasema ya kwamba but now thus says the Lord who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine. Then verse 2 inasema, when you pass through the waters. Bwana asifiwe. When you pass through the waters. Hatujaambiwa when you pass through the water. Kuna utofauti uko pale. When you pass through the waters. Imewekwa watu wa Kiingereza, water and waters. Kuna tofauti. When you pass through the waters inamaanisha nini? Ni maji mengi. Usiongope.
Kwa vile nimekuita na nimekukomboa, nimekuita na jina lako. And not only the waters, when you pass through the waters, I will be with you. When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not overflow you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia jioni ya leo, kwa vile sasa ni assignment, kuna kazi ya ziada tunaenda kufanya, na kama hatukuwa tunajaribu kupitia kwenye hayo maji mengi, tunaenda kuyapitia. Na wakati unapopitia pale, unaenda kuleta vita katika ufalme. Bwana asifiwe. Lakini unapopitia pale usiogope. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako asiogope. Usiogope, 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 kwa vile nimeweza kukuita na jina lako na wewe ni wangu. Bwana asifiwe. And not only the waters, but also the rivers. And through the rivers, they shall not overflow you. And also the rivers, they will not overflow you. Usiogope mpendwa, wakati unapoingia, unapozama mpaka kilindini, usiogope, usiogope. Hata majaribu ya kuja ya aina gani, usiogope. God is with you, you are not alone. The moment umefika pale, you are not alone, lakini uko na yule ambaye anayekutia nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukaweze kujitia nguvu, tumtafute Bwana kwa njia ya haki na kweli, tukaweze kuzama na kuzama zaidi. We get deep and deep to know more about God. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilijaribu kwenda kuongea na mzazi, alafu mzazi akaniambia, unajua wakati unakuja tu mwezi wa 4 siku moja ukienda, unakuja mwezi wa 8 siku moja ukienda, na ukija Disemba wiki moja ukienda, kuna mambo ambayo siwezi kukufunulia. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo siwezi kukufunulia. Na nikamuuliza, na nitafanya nini? Kaniambia, create your time. Come for like a week or 2 weeks, nikaweze kukufunulia hayo mambo. Bwana asifiwe. Na hii ikanifunza ya kwamba let us have more time with God. Bwana asifiwe. Ili akaweze kutufunulia. Wacha tukawe na muda mwingi na Bwana. Bwana asifiwe. Siwe ni kawaida tu tunalala many hours, lakini tunaamka tu unakumbuka tomorrow is on Monday, nafaa kuwa darasani saa 1 na umeamka at 6:30. Utaoga saa ngapi? Utajipanga saa ngapi? Utakuwa na muda na Mungu wa dakika ngapi? Bwana asifiwe. The more you spend in God, vile unavyotumia wakati mwingi kwa Mungu, vile anavyokufunulia mambo mengi katika ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe. Let us create more time with God. Wapendwa, kama tunataka kwenda mbali na kama tunataka kumshinda ibilisi, Bwana asifiwe, lazima tukue na wakati mwingi na Mungu. Kama ninafika darasani saa 1, nafaa kuamka saa 10. I have more time with God. Bwana asifiwe. Nisikuwe na more time ya kula, but I have few time ya kuspend na God. Bwana asifiwe. Create more time with God.